Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad. Lakini nifuatishe kwa kutambua hadhira hii juu ya uongozi wa mzee wetu Kadhi wa Kigoma, lakini pamoja na mfalme wa Kariakoo mzee wetu Katungunya, na mashehe na Sheikh Mbarak, kakaangu mwalimu wangu Ustadh Salum Maalim Shuruti Kanjovu, na wote mliokuwepo hapa pamoja na madarueshi wenzangu. Hakika kila kitu kina wakati wake na kila chenye wakati wake kina kipimo chake. Nilikuwa nimeaga, kakaangu al-Imam akasema hapana, simama japo dakika 5. Na yeye ni katika watu wale ambao la manduhata alayya ala mukhalafati bi awamirihim, kwamba sina ruksa ya kuweza kukhalifu amri zao. Kwa hiyo nimesimama kwa amri yake, lakini na hakika wakati uliopo mmechoka, hamwezi kusikiliza. Mimi nalijua hilo. Ili niondoke na uhdatul wujubi, jukumu la kupasa kutekeleza amri hii, niseme jambo moja. Miongoni mwa alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu kukubali kuambiwa. Ni moja katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukubali kuambiwa. Na wenzetu maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in waliishi pia katika hali hiyo, walikubali kuambilika. Kabla ya kutoa mfano wote wake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambiwa pamoja na utume wake akakubali. Alafu nifuatishe mfano wa mmoja katika sahaba zake aliwahi kuambiwa na akakubali. Niseme haya kabla ya mifano hiyo miwili nikae chini. Wasomi hawa wakina Sheikh Singa wana vitu wanaviita tahlilun kadhun au tahlilu kadhin. Unaweza kuifanya nati na manuti au mudhafu na mudhafu ilaihi, wewe utajichagulia mwenyewe. Tahlilun kadhun au tahlilu kadhin. Kiswahili chake sijui sana maneno haya, naweza nikaeleza kwa kuyachambua, lakini wazungu wenyewe wanaita SWOT analysis. Ndio hivyo eh? SWOT analysis ni yale maeneo manne muhimu mtu kujua nguvu aliyokuwa nayo, lakini kujua udhaifu aliokuwa nao, lakini kujua fursa zinazomzunguka, lakini pia tishio la mafanikio yake. Ni Qur'ani hiyo, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ni Qur'ani. Kad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun. Kad kanat lakum aya quwwa. Kwa hiyo Kiswahili chake mara nyingi sijui, lakini nimejaribu kusema hivyo. Jitahidi ukiwa peke yako Jitahidini, ikiwa kama vikundi, kama ni madrasa, shule, shirika, ujue maeneo hayo manne: nuktatul quwwa wa nuktatul dha'fi wa nuktatul fursa au alfurasi wa nuktatut tahdidiyat. Strength, sawa sawa. Cha pili weakness, cha tatu opportunity, na cha nne strength. Tumswalie Mtume Muhammad. Msikiti wako kama ni Kichangani, Kisumu, mwenye mkuu, jueni mna nguvu gani, lakini mna udhaifu gani, lakini ni zipi fursa zinazowazunguka kutokana na hali tuliokuwa nayo, lakini ni kipi kinaweza kikatishia mmoja wenu ukavunjika au msifikie katika goals, hadafu. Ni Uislamu unafundisha hivyo. Huwezi ukafikia hapo isipokuwa utakapokubali sunna ya kuambiwa. Tumsalie Mtume Muhammad. Utakapokubali sunna ya kuambiwa, aiwa, kwamba hapa umepatia, ukakubali, hapa umekosea, ukakubali, hii ni fursa yako itumie, ukakubali, hiki kitahadhari kitakuharibia, kubali. Utakapokuwa huna hayo, basi hufai kuitwa binadamu, wacha kuitwa Muislamu. Hufai kuitwa binadamu, kwamba maeneo haya wewe uko sawa, ukubali ili uendelee kujiimarisha katika maeneo yale. Maeneo haya hauko sawa, ukubali ili ujiondoshe katika hali ile. Hii ni fursa, itumie, uikimbilie. Hiki na hiki kichunge sana, kitakuangusha. Ujichunge. Vitu vinne huwezi kufikia hapo ila utakapokubali sunna ya kuambiwa. Turudi katika ile mifano miwili, nikae chini niwaombe ruksa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr alilichukua jeshi akaliweka pahala. Akaja mmoja katika maswahaba akamwambia, ya Rasulullah, ahadha manzilun anzalakahu Allahu am hiya alharbu wal makida? We bwana we, pamoja na utume wako, hivyo hapa ulipotuweka, kakwambia Mungu tuweke hapa au ndio mipango yako ya kivita? Akaambia hapana, hapa nimeona mimi nadhani nikae hapa. Sasa tuondoke hapa, tufai, tutadundwa, tutapigwa. Haya, twende wapi baba? Sasa twende pale, kuna karibu ya maji, kuna karibu na kuna mwinuko, watakaokuja tutawaona hivi na hivi. Mtume akusema mimi ndo mtume wewe. Akachukua jeshi akapeleka pale, na ikatokea wakashinda vita vya Badr. Walikuwa watu wangapi? 313, wakawapiga watu wangapi? 1300. Mungu anasema yaraunahum mithlaihim ra'yal ain wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Qur'ani hapa nani aloambiwa aondoke? Jamani, mmelala. Nani aloambiwa ahame? Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtu katumia adabu. Mtume, tuko vitani hapa, Mungu kasema tukae ili tusikukhalifu, au ndio mipango ya vita hii? Akasema hapana, Mungu hakuniambia tukae hapa, mimi nafikiri tukae hapa kimimi akasema tumepigwa, tuondoke hapa. Alikuwa anaitwa Ubada ibn Samit, akaondoka. Tumeelewana vizuri? Na wewe ukiambiwa, pamoja kwamba wewe ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, wewe imamu, wewe ni shekhe, wewe ni ustadhi, wewe ni mume, wewe ni baba, wewe sijui nani, ukiambiwa umefeli hapa, kubali.
Tumeelewana? Sisi felia yetu tunapenda sisi kuwaambia watu mmekosea, lakini wao kutuambia sisi hatukubali. Nitakupeni mfano. Kaswida zenu nzuri sana, zimekolea nagma zote. Kaswida 4 nimesikiza hapa au 3 zote, lakini nawaambia muda mrefu mnachukua, kubalini. Mkiniambia mimi na husuda ndo mshafeli. Ndo maneno yenu, ana husda. Wallahi wa billahi, kaswida zenu nzuri kweli kweli, kwa sababu Mungu amewajalia mna sauti, mizmaru min mazamiri ali Dauda, lakini muda mrefu. Mmenisikia bwana wewe? Nazungumza kama ndugu yenu, kipenzi chenu, sio kama shehe wa mkoa. Sawa, simo, lakini punguzeni muda. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa ardha, kipindi cha ukhalifa wake, kipindi cha aliingia msikitini, mmoja katika masahaba alikamwambia, ittaqillaha ya Umaru, mche Mungu wewe Umari wewe. Akatokea darueshi mmoja akamwambia, ataqulu lil amiri almu'minina ittaqillaha ya hadha, una adabu wewe, huyu unamwambia ittaqillah. Saidna Umar akamwambia, mwache, ni'ma ma qala, ni'ma bora ya maneno ni haya aliyosema huyu, la khaira fikum in lam taquluha wala khaira fina in lam naqbalha, hakuna khairi kwenu ikiwa nyinyi hamjayasema kutuambia sisi. Pamoja na kwamba sisi ni viongozi wenu, lakini pia sisi viongozi itakuwa hatuna kheri ikiwa hatutokubali tutakayoambiwa. Ndugu zanguni, lazima ujue nguvu zako, ujue udhaifu wako, ujue fursa ulizokuwa nazo, lakini ujue vitishio vinavyotishia maisha yako na mipango yako. Huwezi ukafikia hapo ila utakapokubali kutega sikio. Wakhfidh lahuma janaha dhul. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Hii neno zaidi ya kumshukuru kwa kazi kubwa na neno zito alilotuachia. Baada ya maneno yake, nafikiri tuyafanyie kazi, wanaofuata wayafanyie kazi maneno ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi Sheikh Walid itabidi ndio kupata siri kutoka kwako. Maana kadri umri unapozidi kuendelea kuwa mwingi na kuzidi, ndo kadri anapozidi kupendeza na kuwa
mtamu.
Kama mua. Sallallahu ala Muhammad.